Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Leo ni katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa faida inayopatikana katika mdudu ambaye anaitwa karungu yeye. Sehemu ya kwanza nilizungumzia katika upande wa kutengeneza uvuto, nuru, bahati pamoja na ngekewa katika biashara yako au aidha katika mwili wako. Lakini sehemu hii ya pili nitazungumzia faida inayopatikana katika mdudu karungu yeye. Ana uwezo wa kukutengenezea wewe mapenzi baina ya mtu na mtu, yani kuongeza upendo, kuvuta kile ambacho unachokihitajia katika maisha yako. Hii ni sehemu ya pili ya faida inayopatikana katika mdudu huyu ambaye anaitwa karungu yeye. Katika kutengeneza uvuto wa mapenzi, bimaana una mpenzi wako amekukimbia, unahitaji uweze kumrejesha, au una mpenzi ambaye uko naye karibu lakini amepunguza mapenzi kwako wewe, au kuna kitu ambacho unahitajia kwa mtu, labda umemuomba kitu na yule mtu anakuzungusha, bimaana umemuomba pesa, umemuomba kazi, au kuna kitu ambacho umehitajia kwake lakini amekuwa ni mgumu sana yeye kukupa kitu hiko. Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa hii kwa ajili ya kuvuta, kuongeza pamoja na kuzidisha mapenzi na kurahisisha jambo fulani ili liweze kutokea katika lile ambalo unalohitajia. Kuna vitu ambavyo wewe yatakikana uweze kuviandaa ili kutengeneza dawa hii. Kitu cha kwanza kabisa itakulazimu wewe uweze kuandaa kwa ajili ya kuweza kutengeneza uvuto wa mapenzi au kuvuta jambo fulani ambalo unalohitajia. Cha kwanza, andaa miba ya karungu yeye. Bimaana andaa miba ya karungu yeye. Miba hii muda mwingine huwa inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Unaweza ukaenda ukaulizia. Lau kama unaweza ukamwandaa wewe mwenyewe, basi unaweza ukatafuta mahala ambapo labda amegongwa na gari au ameshakufa, unamchukua na unaandaa miba yake ile kwa kumwanika juani. Akikauka basi wachukua miba yake kwa ajili ya matumizi haya ambayo mimi nakuelekeza. Kwa hiyo kitu cha kwanza, tafuta miba ya karungu yeye. Kitu cha pili, tafuta dawa moja ambayo inaitwa mwita. Ni dawa nyeupe nyeupe sana. Kwa tafuta dawa hii ambayo inaitwa mwita. Na dawa ya tatu, tafuta dawa ambayo inaitwa mpapatiko. Nenda katika maduka dawa za asili, ulizia dawa hii ambayo inaitwa mpapatiko. Na kitu cha nne ambacho itakulazimu wewe uweze kuandaa ni chumvi ya mawe. Kwa hiyo tafuta chumvi ya mawe. Na kitu cha tano, kuna dawa inaitwa kibiriti ahmar. Hii ni dawa ya Kiarabu. Unaweza ukaenda katika maduka ya dawa za Kiarabu na ukasema nataka kibiriti ahmar, basi ukaweza kuipata hii dawa. Na kitu kinachofuatia kingine ni dawa ambayo inaitwa basbas jauza. Utakwenda duka za dawa za asili na utaulizia au utahitajia kwamba nataka nipate dawa hii ambayo inaitwa basbasi jauza. Na nyingine utatafuta inaitwa kuzbar. Na kitu kingine utatafuta kitu kinachoitwa kuzbar. Ni dawa ambayo pia inaitwa kuzbar. Dawa hii ina mithili kama ya mpunga, ina mithili kama ya mpunga. Na kingine cha mwisho utakachokiandaa, utaandaa mzizi wa tunguja. Utaandaa pamoja na mzizi wa tunguja. Nimekwambia pia, napenda kurudia kwa mara nyingine ili uweze kuelewa. Cha kwanza, andaa miba ya karungu yeye. Cha pili, andaa dawa moja inaitwa mwita. Na cha tatu, andaa dawa moja inaitwa mpapatiko. Andaa dawa moja inaitwa mpapatiko. Na cha nne ni chumvi ya mawe. Na cha tano ni kibiriti ahmar. Na cha sita ni basbas jauza. Na cha saba ni kuzbara. Na cha nane ni mzizi wa tunguja. Vyote hivi unaweza ukaenda katika maduka ya dawa za asili na ukauliza, pia ukabahatika kupewa vyote na ukavipata. Then baada ya hapo kuvipata, sasa kuna kitu cha mwisho ambacho wewe itakulazimu uweze kupata. Utajitahidi kadri uwezavyo, utafute nguo ya ndani ya mhusika. Tafuta nguo ya ndani ya mhusika. Kama ni mwanaume, tafuta nguo yake ya ndani, bi maana boxer.
Na kama ni mwanamke basi tafuta pia nguo yake ya ndani, yani nguo anayovaa sirini. Basi baada ya kupata nguo yake, utahakikisha nguo hiyo unakata vipande 7, yani unavikata vipande 7, na kila kipande kimoja basi hizi dawa zako zote unahakikisha unazichanganya kwa pamoja. Unachota dawa kiasi, unaweka katika kila kipande kimoja cha nguo yake. Kila kipande kimoja unaweka dawa hizi zote, yani dawa hizi unakuwa tayari umeshazichanganya kwa pamoja. Na baada ya hapo unachukua dawa kiasi unaweka katika kila kipande cha nguo yake ambayo uliyokuwa umechana vipande 7. Baada ya hapo kila kipande sasa utachukua uzi uliokuwa mwekundu, kisha utafungia kwa pamoja. Utafunga kama mfumo wa azima au hirizi. Utafunga kama mfumo wa azima au hirizi, bimaana utavipata vihirizi au azima zenye idadi ya 7. Utapata idadi ya 7. Baada ya hapo uhakikishe sasa kila siku hizi hirizi unazichoma kwa manuizi ya kuvuta kuzidisha mapenzi baina yako na mpenzio. Kama amekukimbia basi unaweza kufanya njia hii kwa ajili ya kumrejesha, na kama uko naye lakini amepunguza mapenzi kwako, basi choma kwa ajili ya kuweza kutengeneza upendo ili aweze kuwa karibu na wewe. Lau kama kuna mtu ambaye unamuomba kitu na anakuzungusha, basi njia yake ni hii hii. Au kama umekosa nguo yake ndani, kitu kikubwa utakachotumia basi utatumia picha yake. Utatafuta picha zake ambazo zisizopungua 7, na kila picha utafunga ndanimo dawa hizi zote. Kila picha moja utafunga ndanimo dawa hizi zote. Kisha utachukua na uzi uliokuwa mwekundu, utafunga zile picha vizuri. Kila picha moja unafungia na uzi mwekundu pamoja na dawa hizi ndani yake. Baada ya hapo, kila siku unakuwa unachoma moja. Kila siku unachoma katika moto, unachoma moja kwa manuizi ya kuhitajia fulani bin fulani anipe kile ambacho mimi ninachohitajia. Ama hakika nakwambia moyo wake utapapatika, hautakuwa na amani na utakuwa na wasiwasi, na kisha atakutafuta na kukupatia kile ambacho wewe unachokihitajia kwake yeye. Hizi dawa hakikisha ili upate majibu yaliyokuwa mazuri, basi ufanye kama ambavyo mimi nilivyokuelekeza, na uhakikishe kwamba vyote hivi ambavyo nilivyokutajia hapa na nilivyokuorodheshea unavipata, na kisha unavichanganya vyote kwa pamoja, na baada ya hapo unatengeneza mfumo wa azima kutokana na nguo yake ya ndani. Au ukikosa basi waweza kutumia picha yake, waweza kutumia picha yake, ila picha hiyo isiwe ni moja, ziwe ni picha zenye idadi ya 7. Ukishapata picha zisizopungua 7, unafunga kila picha dawa hizi, na baada hapo unakuwa unachoma kila siku, unachoma picha moja yenye mchanganyiko wa dawa, au unafunga hirizi moja ambayo ni hirizi inayotokana na nguo ya ndani, nguo ya sirini. Unafunga pamoja na dawa hizi, kisha unakuwa unachoma. Hakikisha kwamba usizidishe dozi, maana unaweza ukapelekea mtu akawa hata ni mwenda wazimu. Hizi dawa si za kubahatisha, ni dawa ambazo mimi binafsi ninazozifanyia kazi na zinanipa majibu. Kwa hiyo nimeona nikupe na wewe faida chache ili tuweze kunufaika wote. Kwa leo mimi sina la ziada. Lau kama hautoweza kuelewa jambo lolote, unaweza ukaacha komenti yako hapo chini nami nikaweza kukujibu, au waweza kunipigia moja kwa moja na tukaongea kupitia namba zangu za simu 0714 92 70 98 au 0754 85 25 96. Waweza pia kujipatia huduma zako kama hizi katika duka letu lililopo Tegeta jijini Dar es Salaam, ukaweza kujipatia mahitaji yako yote. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic. Kwa leo mimi niishie hapa. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.